Timu ya Ayo TV tumefika mtaa wa Mchikichini ambako ghorofa limeanguka katika maeneo haya ya Kariakoo, ni nyuma ya jengo la Sunderland. Na hapa nimefika katika eneo ambalo ndipo ghorofa limeanguka na nimekutana na moja ya watu ambao wako katika zoezi la uokozi. Atuambie ni nini kinaendelea mpaka sasa. Kaka, habari?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hamza Madongo.
Mohamed, unaweza kutuelezea tukio limetokea saa ngapi na mpaka sasa nini kinaendelea?
Tukio limetokea toka mida ya saa 2 asubuhi, hii ghorofa ndio imedondoka. Tukawa tunaendelea na uokoaji wa kutotoa mali za watu na kutoa watu ambao wako chini, na tumefanikiwa kutoa watu watatu. Katika watu watatu, mmoja ni mzima, no, wawili ni wazima, mmoja amefariki. Mpaka dakika hii watu wako chini wanaomba msaada, lakini vitendea kazi mpaka dakika hii hakuna. Tumeambiwa vinakuja greda, hakuna mpaka dakika hii.
Labda nitendea kazi kipi ambacho unaona kija kitawarahisishia kazi hapo?
Hapa ni greda, greda ikija itatoa mawe kuweka pembeni, watu waweze kuingia chini kutoa watu. Watu wanapiga simu, wako ndani, wanashindwa tuingie vipi. Ndio mpaka dakika hii tunapambana, watu ndio wanaonekana waendelea kutolewa.
Asante sana. Na, kama ambavyo unaona mtazamaji wa Ayo TV, zoezi zima la uokoaji linaendelea katika eneo hili, na kama wenyewe wanavyosema wanahitaji greda kwa ajili ya kuhakikisha, kwa sababu kuna simu zinapigwa kutoka ndani. Mimi ni Pasco Mwakioma wa Ayo TV, niko Kariakoo.